Umu yule bwana pale kwako mfukuze. Beka nimempa msingi wa biashara. Biashara kaua. Beka huyo huyo sasa hivi kawa chizi si chizi, mwendawazimu si mwendawazimu, kaingia kwenye makundi ya ovyo ovyo mabaya mabaya. Mambo yake anafanya najua mwenyewe. Pale nyumbani kwangu napokaa nimempa chumba kimoja basi atoke arudi pale. Yule bwana hataki hata eleweki. Sasa nilichokuja kukwambia mimi hapa, ukamtoe pale nyumbani kwako. Kama nilikuja hapa kumuombea hapa, umpe chumba pale. Kwa hiyo na nimerudi tena hapa kwako. Yule bwana uende ukamtoe pale kwako. Usije kesho na kesho kutwa ukanilaumu mimi.
Nimekusikia mama Mayele. Wewe ndio ulikuja kumuombea chumba Beka na wewe ndio umekuja kuniambia nimfukuze Beka. Nimekusikia. Kodi ya miezi mitatu hajanilipa. Na umeshasema kaingia kwenye kikundi vya wahuni. Yaani nakwambia hivi leo hii kwenda kumwambia atoke kwenye chumba changu. Sababu mimi nafanya biashara, mtu alipe, kama hawezi kulipa atoke. Kwa sababu wewe ndio ulikuja uniomba.
Ndio.
Na wewe ndio umekuja kuniambia atoke. Utamsikiza mwingine nani? Na wewe si ndio mwanao bwana? Basi hilo mimi nitalifanyia kazi. Leo hii hii.
Basi sawa. Basi sawa mzee Gimbi. Mimi nimekuja hapa na hayo tu. Ngoja mimi nifunge safari, mimi niondoke nikuache kule.
Sawa mama, karibu sana. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah, Vipi wewe?
Baba. Salama sana.
Kama
Karibu. Karibu sana. Sio na usingizi kidogo.
Oh, umelala baba.
Yeah.
Ya.
Au akuletee kisturi?
Bwana, kwetu tumezoea maisha yetu haya. Naam.
Karibu baba.
Sasa
Muona kimya kwa sababu nilikuwa naongea na chumba yangu hapa. Tupange siku tuje, ndio maana kaona kimya sana kwa sababu kuna mambo kidogo yalikuwa yanatuandama.
kijana,
Naam baba.
miezi mitatu. Ni kweli miezi mitatu unakaa hujalipa kodi. Nyumba nani utakaa kama wewe? Unakuvumilia sana.
Sasa hivi baba.
Salama habari yako?
Mama, shikamoo.
Ah, ba salama.
Salama za nyumbani.
Ah, safi, karibu.
Asante, karibu baba.
Asante.
Alafu kuchukulia hata maji baba.
Ah, usijali mama, asante. Asante sana. Kijana wangu, unakaa kwenye nyumba ya mtu miezi mitatu hujalipa kodi. Unategemea nini?
Baba, nilikuwa na changamoto sana babangu. Huwezi amini changamoto zilizonikabili mimi ni changamoto kubwa.
Mimi naishi hapa, sina baba wala mama. Baba yangu amekufa, mama yangu amekufa. Lakini pia mama yangu alizaliwa na wenzie ambao wameachiwa nyumba. Ni mama mdogo na mjomba. Huwezi amini mimi sijapewa hata chumba kimoja au thamani tu ya kodi. Nimeshindwa. Huwezi kuamini hapa mimi nilipo nakaa na vita au ndugu zangu ambao wanijali kwa lolote hawamtaki huyu mwanamke. Huyu mwanamke bana nipambania sana. Hizo kodi ambazo ulizokuwa nakupa, hela anatoa huyu. Bado chakula ananipambania kiasi kwamba mpaka sasa nikihusisha matukio naona kama Mungu mimi ananihukumu. Yaani ananihukumu katika bado angali nipo hai. Sasa kwa nini asinichukue Mungu na mimi niende kwa wazazi wangu? Kwa sababu najisikia vibaya.
Basi basi. Inatosha kijana wangu.
Nilikuwa naomba kama itawezekana, naomba unisaidie kama kijana wako, kwa sababu nina changamoto. Mimi najuta kwa nini Mungu ananipa majukumu haya. Najuta tu kuzaliwa. Ni bora tu Mungu anichukue na mimi niende kwa wazazi wangu basi.
Ah, usiseme hivyo basi.
Sasa mbona matatizo kila siku?
Basi hebu nisikilize, nisikilize.
Nakuomba babangu.
Naomba unisikilize. Umekaa miezi mitatu bure.
Ndio.
Nimekusamehe.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana.
Pili, nimekupa miezi mitatu mingine bure ya kujitafuta.
Nashukuru sana baba.
Ukifanikiwa inshallah mtanilipa.
Nashukuru sana baba.
Kama hamjapata tena basi inshallah Mungu atawapa.
Mwenyezi Mungu akuzidishie baba yangu. Maana una imani ya kipekee sana. Yaani
Usijali. Wewe sana kijana wangu. Usilie kijana. Sawa? Kuwa mtu usilie.
Baba, Mungu akuzidishie baba.
Mama, asanteni.
Ah, karibu.
Asante, mimi naomba niwakimbie na majukumu mengine.
Asante baba.
Basi inshallah tuwasiliane basi.
Ah, baba, nashukuru sana.
Au sio? Asante sana.
Au nikusindikize kidogo?
Au sijali mwanangu. Usijali.
Baba, nashukuru sana bwana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ufike salama baba.
Basi na kheri. Inshallah.
Mjomba Mudi katoka nini mama?
Ametoka ameenda kwenye biashara zake hizo hapo za mayai mayai.
Ah, ameshaanza biashara zake. Mimi nimekuja nilitegemea labda ningewakuta wote wawili hapa. Lakini kwa kuwa nimekuta mama yangu sio mbaya. Kuhusu ndugu yangu Beka. Unajua Beka ni rafiki yangu, alafu ni kijana mwenzangu mama. Beka maisha ambayo anaishi mama, maisha magumu sana. Tayari dunia ilishampiga fimbo Beka mama. Kwa sababu juzi amekuja nyumbani usiku saa 6 analalamika shida mama yangu. Mimi ndo nimechukua shilingi 2000 nimemgea akapata chakula na mwanamke wake. Mama, naomba mumsamehe, yule ni mtoto wenu tu. Haijalishi mangapi ameyafanya au makosa gani aliyoyafanya. Maisha ambayo anapitia ni magumu sana. Ndio makosa mtoto kukosea kwa mzazi kawaida. Lakini naomba mumsamehe mama. Salama.
Wewe umefuata nini hapa? Umefuata nini? Kama oda ya kusalimia kamsalimia babako na mama yako. Nini kumekuleta hapa nyumbani kwangu?
Mama Beka kakamatwa na mapolisi.
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Mwanangu kakamatwa kwa sababu ya kwako wewe. Na hapa hakuna msaada wote. Utakufanyisha wewe hapa kwenda kukusaidia Beka kumtoa. Yaani wewe ndio utoke hapa ukamtoe mwanangu mrudishe hapa. Na nakwambia hivi, namtaka mwanangu. Mwanangu tangu kuzaliwa mpaka kafikia ukubwa hajawahi kwenda polisi hata siku moja. Wewe ndio umesababisha mpaka mwanangu aende polisi. Nuksi wewe. Mwanamke fezuri wewe. Ukaangaika kokote unapojua wewe, uniletee hapa mwanangu. Mshenzi mkubwa wewe. Shetani mkubwa wewe. Toka hapa! Toka!
Mama, lakini ungemsikiliza kwanza. Sababu kaja na ujumbe umekwambia Beka amekamatwa, ungejua chanzo nini.
Nimsikilize kitu gani? Kama Beka mwanangu mimi nitajua mimi nifanye nini.
Ah, mama.
Shikamoo baba.
Marhaba, karibu. Habari gani?
Niko naongea na kidogo.
Haya, pita ndani uso.
Hamna hapa baba nje.
Na?
Hapa hapa tu nje baba.
Ah, basi subiri nichukue mkeka tuzungumze. Tandike mkeka hapo mama.
Hapa tu nje.
Ah. Chukua wote. Tandike hapa eh. Haya, karibu. Haya, karibu mama, nakusikiliza.
Baba tuna shida. Beka kakamatwa. Nimeenda kwao. Mama na mshangazi amenifukuza. Na siku ya pili kwa kituoni.
Kafanya nini?
Alikuwa anadaiwa. Kwa wamekuja wanamdai wamempeleka kituoni. Sina msaada mwingine baba zaidi yako.
Yupo kituo gani?
Mtongani.
Okay mwanangu, nimekusikia. Usilie, imeisha hilo.
Sawa baba.
Basi ngoja nichukue viatu ili tuweze kwenda eh?
Sawa.
Sawa mwanangu.
Sawa baba.
Acha kulia, futa machozi mwanangu.